Yes, hujambo mtazamaji na karibu tena katika channel yetu ya JAhctive TV. Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuzizungumza kupitia channel yetu ya JAhctive TV. Shukrani pia kwako ambaye ndio kwa mara kwa kwanza kabisa unatembelea channel yetu ya JAhctive TV. Ni kusigusa neno ambalo limeandikwa subscribe, ambalo litakufanya wewe ujisajili bure kabisa na kuwa mwanafamilia ambaye utaendelea kupata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa kupitia channel ya JAhctive TV. Bana, kubwa na la zaidi ni moja ya story ambayo inazungumzwa sana kimhusisha nyota wa zamani wa kikosi cha Young Africans Fiston Kalala Mayele ambaye ni raia wa DR Congo, ambaye kimsingi kuna issue ama kuna jambo ambalo limeibuka likaonekana kuzua sintofahamu ama kuonesha matabaka na ubaguzi pengine kwa kile ambacho amekizungumza ama kwa kile ambacho mashabiki na Watanzania wanakizungumza juu yake kutokana na michuano ya AFCON ambayo imefikia tamati hapo jana katika fainali ambayo iliwakutanisha Nigeria na timu ya Ivory Coast, ambapo Ivory Coast ndio ambao waliibuka mabingwa katika mchezo huo. Utakumbuka mapema Jumamosi timu ya DR Congo ilikuwa ikicheza dhidi ya Bafana Bafana ama Afrika Kusini katika kusaka mshindi wa tatu wa fainali za mataifa ya Afrika AFCON, na mwisho wa siku basi DR Congo pia waliweza kuondoshwa katika ushindi wa nafasi ya tatu dhidi ya Afrika Kusini baada ya mikwaju ya penalti 6-5, ambapo Afrika Kusini walishinda kama mshindi wa tatu na hivyo ikitambulika sasa bingwa ni Cote d'Ivoire, lakini pia mshindi wa pili ni Nigeria na mshindi wa tatu ni Afrika ya Kusini. Baada ya Fiston Mayele sambamba na timu yake ya DR Congo kushindwa kupata walau mshindi wa tatu katika fainali hizi za AFCON, basi maneno na lawama zimekuwa nyingi kweli kweli zikimuelekea Fiston Kalala Mayele kutokana na kile ambacho amekuwa akikifanya ama kile ambacho amekionyesha katika timu yake ya taifa, kwa sababu hakuonekana kufunga bao katika michezo ambayo pengine ameicheza, lakini pia wakati mwingi akianzia bench na hii kutoonekana kama ana msaada katika timu yake. So maneno yamekuwa ni mengi, watu wakimwandama, kila mmoja akimsema kwa aina yake, mashabiki wa Yanga pia na Watanzania, kila mmoja akiendelea kusema baada ya yeye kwenda Pyramids kiwango chake kimeshuka, hali ya kwamba ameshindwa hata kuisaidia timu yake ya taifa ya DR Congo. Sasa kutokana na lawama ambazo zinaendelea kumuhusu Fiston Kalala Mayele, yeye mwenyewe amejitokeza katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram akaandika jambo ambalo limeonekana kama kuzua sintofahamu. Posti kwanza picha ambayo anaonekana na masikitiko makubwa kweli kweli, na akaandika, chuki ya nini? Mimi sio Mtanzania. Mbona nilikosea kucheza timu za Tanzania? Ni nini? Alafu akaweka kiemoji cha kuonyesha kusikitika ama kufunga macho na kuwa na mawazo kweli kweli. Yeye ameonekana kuchukizwa na kile ambacho kinazungumzwa na Watanzania na mashabiki wa Young Africans kwa ujumla, kwa jinsi ambavyo wanamsema nyota huyu kushindwa kuperform ama kufanya vizuri katika michezo ambayo imepita ama ambayo ameichezea taifa lake la DR Congo. Na wengi wamekuwa wakiandika kwenye mitandao ya kijamii kwamba Mayele na Congo yako ni vipi? Tangu uondoke Yanga kiwango kimeshuka, ukuweza kusikiliza viongozi, ungebaki tu Yanga ungekuwa na kiwango bora, ulitufikisha fainali kombe la shirikisho, ulikuwa bado unafunga hata timu za kimataifa, lakini tangu aende katika timu ya Pyramids ya kule Misri na sasa kuja kuichezea timu yake ya taifa ya Congo, basi ameonekana kuandamwa sana na mashabiki wa Young Africans na Watanzania wengi na wapenda soka kwamba kiwango chake kimeshuka baada ya kuondoka Young Africans. Kwa hivyo Mayele anasikitika na kusema kwamba chuki ni ya nini wakati yeye sio Mtanzania. Hili ni kama limeonyesha ubaguzi fulani hivi, kwa sababu kweli amecheza Tanzania, alipokelewa na Young Africans, kaishi nao vizuri kwa kipindi cha misimu miwili, akaifanyia makubwa timu ya Young Africans, lakini ndiyo sio Mtanzania, lakini alikuja kuishi na Watanzania na alipendwa. Na wakati anaondoka alisema bado moyoni mwake ataiweka Tanzania kutokana na ukarimu aliyoonyeshwa kipindi amepokelewa. Sasa baada ya kuondoka na kwenda kule Pyramids, lakini kutokana na mashambulizi ambayo amekuwa akiendelea kufanyiwa kwa mtandaoni, basi amesema kwamba amekiri na kusema kwamba mimi sio Mtanzania, lakini pia anajuta na anaonyesha majuto makubwa kweli kweli kwamba alikosea kuja kucheza timu za Tanzania kutokana na kile ambacho anaandamwa nacho. Yani kwake ni majuto makubwa sana, ni kwa nini alichukua uamuzi huo. Basi ndicho kitu ambacho yeye bado anaona kabisa kwamba ni wazi ama ni dhahiri shairi kwamba alifanya maamuzi ambayo si ya kiungwana kuja kukubali kucheza timu za Tanzania, ikiwemo pia Young Africans ambayo ndio timu ambayo amekuja na kuichezea na mpaka anaondoka amecheza timu ya Young Africans pekee. Kwa sasa mawazo ya mashabiki wakiandika hivyo vile ambavyo wanamwandama kwa kile ambacho Mayele amekifanya, basi inaonekana kama si jambo la heri kutokana na hicho ambacho kinazungumzwa juu yake Fiston Kalala Mayele, kwa sababu timu yake tu imeshindwa kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa, hususan pia katika mchezo wa mwisho wa kugombania mshindi wa tatu ambao pia nayo alishindwa, lakini pia Mayele ameshindwa kuifungia timu yake mabao. Sasa katika sakata hili ambalo linaendelea limeonyesha kuamsha hisia za wanasoka wengi kweli kweli. Tumeona afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally naye pia amechukizwa na kitendo kama hiki, na mwisho wa siku ameamua kuandika jambo kama hili. Ahmed Ally ameposti hiyo picha ya Fiston Mayele ambaye aliandika caption yake kwamba chuki ya nini, mimi sio Mtanzania, mbona nilikosea kucheza timu za Tanzania. Ahmed Ally anasema mashabiki wa nyuma mwiko, hebu acheni ushamba. Mlitaka Mayele abaki kwenye timu yenu ili afe maskini? Yaani mpaka leo hamjazoea kuwa wachezaji wanakuja na kuondoka. Mtaacha lini ulimbukeni? Kama mnataka mchezaji asiondoke kwenye timu yenu, kila shabiki azae mtoto wake alafu ampeleke acheze timu yenu. Acheni utoto, acheni ushamba, acheni fikra potofu. Mtabadilika lini nyie? Karne ya 21 hii bado mnaishi kama mpo zama za kale za mawe. Pole sana Mayele Fiston, shida uliichezea timu yenye mashabiki wa shamba na washamba ambao maana chuki kwao huwa haziishi. Sisi tunafahamu hii chuki haijaanzia kwa mashabiki, imeanzia kwa viongozi wao. Wakati unataka kuondoka walikufanyia mambo mengi ya hovyo, ikiwemo kutuma watu wakuumize ili dili la kuhama lishindikane, lakini Mungu alisimama na wewe. Wewe sio wa kwanza kwa kufanyiwa hivyo, ningetaja wengi, lakini mfano wa karibuni ni Faisal Salum. Cha ajabu wanakuchukia wewe, lakini wanatumia staili yako ya kushangilia mpaka leo. Nyuma mwiko mnatukatisha tamaa na mnatukanisha mpira wa Tanzania. Mmeachwa, kubalini, acheni chuki za kibwege. Hicho ndicho ambacho anaandika Ahmed Ally. Lakini Ahmed Ally katika posti yake naye pia anaonyesha kwamba viongozi wa Young Africans ndio ambao wana chuki na Fiston Mayele, akitoa mfano mzuri pia kwa Faisal Salum Feitoto katika sakata lake ambalo lilikuwa limeendelea kipindi Faisal aligoma kuendelea kuichezea Young Africans. Sasa hapa ambacho anakibua Ahmed Ally ni kwamba viongozi wa Young Africans hawakutaka Fiston Mayele aondoke, lakini licha tu ya kutotaka Fiston Mayele aondoke, lakini pia wao ndio shinikizo kubwa kwa kile ambacho kinaendelea kwa sasa, yaani kwamba wao wanamchafua Mayele kuonekana kwamba hafai, kuonekana si kitu kutokana na vile ambavyo wao wameshindwa kumbakiza katika klabu yao, lakini vile ambavyo wameshindwa kuhakikisha kwamba wanaendelea kusalia naye kama matakwa yao yalivyokuwepo yanaonekana. Kwa hiyo kwa sasa pia tangu Mayele aondoke Young Africans, bado hata hivyo Yanga imekuwa ikisuasua katika michezo mbalimbali kwenye eneo la ushambuliaji, licha ya kuweza kubakia na Kennedy Musonda, lakini kumsajili Joseph Gwede pamoja na Hafiz Konkoni, lakini bado mambo hayaendi kama vile ambavyo wananchi walitarajia yatakwenda. Kwa hiyo kumekuwa na vuta ni kuvute, lakini mwisho wa siku basi mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Sasa hili la Fiston Mayele tunalizungumza vipi baada ya yeye kuweza kufunguka na kuonekana ya kwamba yeye kushindwa kuperform katika timu yake ya taifa DR Congo, basi mashabiki wanamzomea ama mashabiki wanashindwa kumuelewa, hususan pia Watanzania wakimwambia kwamba kwenda kucheza Pyramids kiwango chake kimeshuka. Nini ambacho wewe unakitazama ama unakiona katika hili? Mayele akikiri kwamba yeye sio Mtanzania, hataki watu wamwandame na yeye ni raia wa DR Congo. Basi usisite kutuandikia maoni yako hapa, shiriki nasi maoni yako hapa na sisi tutayatazama na kuyasoma na kuyazingatia katika taarifa yetu inayofuata hapo baadaye. Kumbuka ni JAhctive TV, endelea kutufuatilia kwa sababu sisi ndio ambao tumekuchagua na tutakuhudumia.